Haleluya! Bwana apewe sifa sana. Karibu mpendwa mtazamaji wangu wa MHAE TV katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Mkate wa leo tunaendelea kuwatazama watu hatari katika maisha yetu, watu hatari sana katika maisha yetu. Leo tumelifikia kundi la watu wasiotaka kufanya suluhu, wasiopenda suluhu, wasiopenda suluhu. Ni sura ya 3 ya kitabu cha Timotheo wa pili, sura ya 3 mstari wa 3. Wasiopenda kufanya suluhu, wasiopenda suluhu. Hawa ni watu ambao hawataki kabisa kusamehe, hawataki kusamehe, hawataki wakikosewa, hawataki kusamehe. Hata ungeenda unajigaragaza na hawataki kabisa, hawataki kufanya suluhu, hawataki kusamehe, wala hawataki mtu ajifanye anaomba msamaha, sijui, hawataki kabisa. Hawa ni kundi la watu hatari sana, hawataki kufanya msamaha kwa waliowakosea. Basi sasa, watu hawa ni akina nani? Ni watu hawa hawa ambao tuko nao kila siku, tunaendelea nao kila siku, tunacheka nao, tunatembea nao, tunafanya kazi ofisi moja, tunafanya nao biashara na kadhalika na kadhalika. Lakini ukimkosea, hey, umeumia. Ukimgusa tu, hey. Haya, zigo unalo. Hawataki kabisa msameheane. Yuko tayari kukuburuta mpaka polisi, kukupeleka mahakamani. Yaani hataki kabisa, anahakikisha anatumia fedha zake ili mradi tu aendeshe kesi na wewe. Mtu kama huyu asiyetaka kufanya suluhu ni hatari sana. Ni hatari sana. Huko msemo unasema kesi ya kuku, mtu anauza ng'ombe kwa kesi ya kuku. Yuko tayari kuuza ng'ombe azungumze kesi ya kuku. Watu wa hivyo ni hatari sana. Yuko tayari kukufunga kwa kuwa umemwibia kuku wake. Yuko tayari kuuza ng'ombe kwenda kuhonga akufunge kwa kumwibia kuku wake, kwa kumwibia muhindi wake. Ni mtu hatari, ni watu hatari, hawataki kusamehe. Hawa ni watu hatari sana. Lakini Yesu alimwambia Petro siku moja alipomuuliza, mtu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Yesu akamwambia, sikwambii mara saba bali hata saba mara 70. Kwa sababu Petro alimuuliza, je, mtu anikose mara 7 kwa siku nami nimsamehe tu? Yesu akajibu akamwambia, sikwambii mara 7 bali hata 7 mara 70. Wewe msamehe tu. Lakini kusamehe sio jambo rahisi, lakini unatakiwa kusamehe. Usipokuwa na msamaha ndani yako. Siku moja Yesu akawaambia kwa Mathayo sura ya 6 akasema, msiposamehe hata Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe na ninyi makosa yenu. Msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe na ninyi makosa yenu. Kwa hiyo kusamehe ni jambo muhimu. Lakini kama hutaki kufanya suluhu, kama hutaki yaishe, wewe ni mtu hatari, wewe ni mtu hatari sana. Lakini ukitaka mambo yaishe inawezekana. Ukitaka mambo yaende barabara inawezekana, ili mradi tu wewe ushuke. Wako watu hawapendi kushuka, wanataka wawe juu tu siku zote. Lakini mimi nakwambia yako mambo ambayo mengine unatakiwa ushuke. Ifanye mjinga wakati una akili zote. Ifanye hujui wakati lakini unajua sana. Ifanye huna hekima lakini mwenye hekima ya juu sana. Ifanye huoni lakini unaona mambo yote vizuri. Ifanye huelewi lakini unaelewa sana nini ili yaishe. Mungu wa mbinguni akusaidie.
Usiwe na moyo wa kutokusamehe. Moyo wa kutokusamehe ni wa Ibilisi. Moyo wa kutokusamehe ni wa Ibilisi tu peke yake, lakini moyo wa kusamehe ni wa Mungu wetu, ni wa Mungu wetu. Mungu akusaidie ukawe na moyo wa kusamehe. Mungu akusaidie uwe na moyo wa kusamehe. Wewe samehe tu, samehe inawezekana, samehe inawezekana, samehe maana inawezekana. Nakutakia kila la heri katika maisha yako, wewe mwenye tabia ya kusamehe, maana Mungu nawe atakusamehe.